Takwimu ziko wazi kwa klabu ya Yanga na klabu ya Simba. Sasa kwa siku hii ya leo ninaizungumzia klabu ya Yanga kwamba ni moja kati ya klabu ambayo imesheheni wananchi ambao wanatoka kwenye chama cha CCM, lakini pia viongozi wengi na 70% ya viongozi wanaotoka kwenye chama cha CCM hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga, na hata wananchi pia ambao wanatoka kwenye chama cha CCM asilimia kubwa wanakuwa ni mashabiki wa kikosi cha wananchi. Kama utabisha utabisha bure, lakini takwimu ambazo tumeendelea kuzifuatilia kwa umakini sana na kwa weledi tumeweza kubaini kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wanaoshabikia chama cha CCM hao ni mashabiki wa kikosi cha wananchi, na haimaanishi kwamba labda ni umati wengi ama wote, lakini nimezungumzia 70%. Na hata kwa wale ambao ni chama pinzani ama pia ukiachana kwamba labda pengine hawana chama lakini hawashabikii chama cha CCM, lakini wao asilimia kubwa ni wapenzi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo unaweza usishabikie CCM, usishabikie Chadema na usiwe na chama chochote, lakini kwa asilimia kubwa, kwa sababu sio mtu wa masuala ya kisiasa, ukajikuta unashabikia klabu ya Simba. Lakini tunazungumzia kwa asilimia kubwa ya wanasiasa wengi, labda tuiweke hivyo, inawezekana ikawa imeeleweka kwamba asilimia kubwa ya wanasiasa hapa nchini Tanzania ni mashabiki wa kikosi cha Yanga. Huu ni uhalisia, na hata asilimia kubwa wananchi wanaopenda siasa na wanaojihusisha na siasa ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ningependa tuelewane vizuri kwenye hili, manake kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanachanganya makedekede kwenye hili ambalo nimeweza kulizungumza. Kwa hiyo nahisi utakuwa umenielewa, na unachotakiwa kufanya, tukutane kwenye upande wa comment kama utakuwa umenielewa zaidi nilichokimaanisha.